Mtazamaji, na katibu wa Wizara ya Elimu Julius Bitok ambaye amechukua nafasi ya Belio Kipsang hivi majuzi kama katibu katika Wizara ya Elimu amesema atakata rufaa dhidi ya uamuzi wa Mahakama Kuu jijini Nairobi wa kusitisha mpango wa malipo ya karo za shule kupitia mtandao wa E-Citizen. Bitok ameshikilia kuwa E-Citizen ni jukwaa lenye uwazi mkubwa.
Sometimes the government sets fee, and sometimes some of the stakeholders increase the fees without consulting the government. So we are trying to make it as open, as transparent for the benefit of everybody. So this directive was not meant to antagonize or delay or inconvenience anybody. It was meant to ensure that everybody can see how the money can go. And for schools, if you paid with E-Citizen, the money goes back to the school. And it is very clear and very transparent.